Akiwasilisha taarifa ya mapato ya robo ya tatu ya mwaka wa fedha 2017/18, Mhasibu mkuu wa halmashauri ya wilaya Kaskazini A ndugu Saleh Bakar Hamis amesema kiwango hicho ni kikubwa tofauti na makadirio aliyojiwekea ya kukusanya shilingi milioni 400,693,509 ya makusanyo yake. Amesema mapato haya yanatokana na kodi za maduka, hoteli za kitalii na vyanzo vingine vya mapato vilivyomo katika wilaya hiyo.
Ofisi ya halmashauri ya wilaya Kaskazini A Unguja ilifanikiwa kukusanya jumla 43001 mazao ya misitu ilifanikiwa kukusanya jumla shilingi milioni 4,520,000.
Afisa uendeshaji wa halmashauri hiyo Fakii Kombo Fakii amesema mafanikio hayo ya kuvuka lengo la ukusanyaji wa mapato yanatokana na uwajibikaji na uadilifu wa watendaji katika kudhibiti ukusanyaji wa mapato.
Kamati kwanza imepongeza kwa jitihada zinazofanywa kupitia maafisa mbalimbali kwa ongezeko kubwa la mapato kutoka pale tulipokuwa mwanzo na hali inavyoonekana sasa. Lakini pia imeona ipo haja ya kuongeza nguvu kwenye baadhi ya vyanzo vya mapato kama vile sehemu ya fee na sehemu ya faini pamoja na mazao ya misitu kama ripoti ya mhasibu ilivyokuwa inaeleza kwenye minutes zilizopita.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kaskazini A Musa Ali Makame amesema halmashauri imejipanga kuimarisha sekta ya mifugo, kilimo na uvuvi katika maeneo ambayo imeonekana kuwa na kiwango kikubwa cha mapato.
Maana isiwe fedha zile kubwa za miradi zimepotea hivi hivi tu, hazikuleta tija kwa wananchi. Hivyo basi tuna mpango mkubwa wa kilimo, uvuvi ambao utaanzisha huduma nyingine muhimu kuzalisha zaidi na kukuza kukua kwa uzalishaji na maisha ya wananchi katika maeneo yao.
Baadhi ya madiwani wametoa michango mbalimbali kuhusiana na bajeti ambayo imewaridhisha na kusema mashirikiano mazuri ndiyo yalifanikisha ukusanyaji mzuri wa mapato hayo. Kikao hicho cha baraza la madiwani kimeongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ndugu Hassan Mcha Hassan na kuhimiza uwajibikaji wenye ufanisi kwa utendaji wa halmashauri hiyo.
Ili wananchi waweze kupata huduma bora hasa zilizokuwa zina ulazima zitokane na taasisi hii. Kila mtu anatakiwa afanye kazi pale alipo, afanye kazi kwa nafasi yake, atoe mchango ambao unastahili kutolewa wananchi ili wapate huduma bora.
Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.